Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyopo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Kumekuwa na picha ambayo imeonekana katika mitandao mbalimbali ya kijamii, na hivyo basi hiyo picha ikimuonesha mrembo bibie Zari the Boss Lady. Sasa kama ambavyo unatambua, halmashauri ya Instagram kule ndiko ambako kuna baraza huru na watu huweza kutoa maoni yao mbalimbali, lakini kichwa cha picha hiyo naweza nikasema moja kwa moja kwamba caption ya picha hiyo nimejaribu kupita katika baadhi ya watu mbalimbali maarufu na wale wote ambao hutoa comments mbalimbali, nimeweza kuona wengi wakiipa caption ya kwamba Zari aweza kuposti utamu wake hadharani. Sasa hapo unaweza ukajiuliza maswali mengi zaidi. Je, ni utamu upi ambao Zari ameweza kuuposti? Kiukweli naweza nikasema kama ambavyo tunatambua kabisa kwamba jumuiya ya watu huru ambao wanapatikana katika mitandao mbalimbali ya kijamii wamekuwa na maoni mbalimbali kwenye kila kitu ambacho kinaendelea, lakini pia vile vile wamekuwa ni moja ya watu ambao wakati mwingine hutoa ushauri ambao ni mzuri na maoni yao yamekuwa yakifanyiwa kazi, lakini pia vile vile ni watu wa kukosoa na watu wengine ambao hukosoa kutokana na interest zao. Mtu anaweza akawa anakuchukulia vibaya na hivyo basi usitarajie kuweza kupata maoni mazuri kutoka kwa upande wake, lakini wapo ambao watu wanaweza kutoa maoni ambayo yananufaisha, lakini wakati mwingine maoni mazuri na maoni ambayo yanaweza kufikisha mahali fulani. Sasa jambo hili kutokana na picha ya mrembo huyu kutoka nchini Uganda mwenye makazi yake huko nchini Afrika ya Kusini, naweza nikasema imezua mijadala mingi zaidi. Lakini kabla ya yote, naweza nikasema kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea, nayo utabonyeza mara moja kwa maana ya notification. Utakuwa umejihakikishia kuendelea kupata taarifa zetu, lakini pia vile vile kuwa mtu wetu wa nguvu kabisa wa Matukio Online TV, na utaendelea kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa kabisa ya Matukio Online TV. Bwana Zari ni mwanamke ambaye haishiwi vimbwanga. Kikitoka hiki basi lazima aje na jambo jingine, ili mradi tu watu wasiweze kukaa kwa muda mrefu pasipo kumzungumzia. Na hii imekuwa ni kawaida ya macelebrities wengi zaidi duniani, wamekuwa wakijaribu kufanya hivyo na watu maarufu ili wasiweze kukaukwa midomoni kwa watu, na tumeendelea kuona hata katika wasanii mbalimbali huko nchini Marekani wakiwa wanafanya vitu kama hivi kwa kutengeneza drama mbalimbali. Lakini katika picha hizi naweza nikasema ni picha za kawaida, lakini wengi sasa wamejaribu kujaji kutokana na hali iliyopo hivi. Wengi wanauliza mbona Zari ana watoto wakubwa tena wa kiume, ni wakubwa ambao ukijaribu kufikiri kama Rafaeli na mwenzake Junior wamefikia umri wa kuweza kuoa kabisa, ni vijana ambao ni umri wa miaka 20 na kuendelea. Sasa inakuwaje mama yao anaposti picha za namna hii? Ina maana kwamba uzungu umekwisha tawala Afrika. Kwa hivyo mambo yamekuwa ni mengi na maswali kama hayo siku zote huwezi kuepukana nayo na huwezi kukwepa hata siku moja. Lakini kiupande mwingine naweza nikasema mtu lazima afanye kile kitu ambacho anawishi na kuona kabisa kwamba yeye kwa upande wake akifanya basi anakuwa ana furaha. Sasa Zari na yeye huenda akawa anafanya vitu hatazami kwamba ni kwa namna gani au vinakuwa na madhara kwa upande mwingine, lakini yeye anaangalia furaha alionayo kwa wakati ule, ili mradi tu kwamba mambo mengine yanaendelea. Lakini pia vile vile uzungu mwingi, kama ambavyo tumekuwa tukiendelea kuona Zari akiendelea kuwa proud ya watoto wake na kusema kwamba moja ma richest kid ya in Pretoria, na hivyo basi amekuwa akiamini kabisa kwamba watoto wake wana uzungu mwingi, lakini pia vile vile kwa kuwa wanamiliki mikwanja kutokana na mali ambazo aliacha marehemu baba yao Ivan Zedon Semwanga. Sasa wadau mbalimbali wamejaribu kusema na kutoa maoni yao, na wengi zaidi wakisema kwamba kiukweli kutokana na picha ambayo ameweza kuiposti Zari ikiwa ni picha ya mitego zaidi, huenda kuna mtu ambaye anamtega. Sasa ni nani huyo ambaye anategwa na Zari? Kwa upande wa nchini Tanzania naweza nikasema moja kwa moja huenda mtego wake mkubwa labda unaweza ukawa ni kwa Platnumz Simba Chibude Chibudenga, ambaye yeye aliwahi kuwa na mahusiano na mrembo huyo kutoka nchini Uganda, na tunatambua kabisa kwamba waliweza kupata watoto wawili, Tifa pamoja na Nilan. Sasa je, kweli interest ya Zari kuposti picha hiyo ilikuwa ni kumtega mtu mzima Diamond Platnumz au alifanya kwa matakwa yake tu? Kwa hivyo maoni yamekuwa ni mengi zaidi, na wengi wakijaribu kusema kwamba mbona picha za mitego kama hizo, Zari unatutakia nini sisi wa Tanzania au wa Afrika wenzako? Kwa sababu mambo kama haya tumezoea kuyaona.
Huko mambele. Kwa hivyo moja kwa moja naweza nikasema Zari ni moja wa watu ambao kila kitu kinachotokea basi lazima kitengeneze drama ile ambayo wataendelea kumzungumzia, na hivyo ndivyo ambavyo watu na mastaa wakubwa wanapaswa kuwa. Sio kwamba star unashindwa kutengeneza hata kiki yoyote ile au kutengeneza drama yoyote ile ambayo watu bila ya wewe kuomba kiki au bila ya wewe kuomba wa kuzungumzia, ila tu kiposti tu kitu basi moja kwa moja maneno yanaanza kunong'onwa, na hivyo ndivyo ambavyo Zari hufanya. Lakini moja kwa moja naweza nikasema picha hiyo imeonekana kabisa kwamba labda ni zawadi ya Pasaka kwa mashabiki wake. Sasa hapa hapa pia natambua katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Matukio Online TV wapo mashabiki ambao wanamkubali sana Zari, wanayo nafasi ya kuweza kuacha maoni yao na kuweza kujuana ni wapi au wangapi ni mashabiki wa Zari kupitia posti hii. Naweza nikasema mnaweza mkafanya hivyo. Sasa moja kwa moja naweza nikasema maoni ya watu mbalimbali huko katika kurasa mbalimbali za mitandao ya kijamii hususan Instagram, nimeweza kuona maoni yao na wengi zaidi wamejaribu kubeza na kuzungumzia issue nzima ya kwamba Zari inatakiwa ifike mahali sasa ajibehave, kwa sababu tunatambua na watoto wakubwa na mambo mengine kama hayo, basi anatakiwa kuwaachia warembo wengine ambao tunatambua kabisa kwamba hawana watoto. Sasa licha kwamba yeye ana watoto wakubwa na wanatambua mambo mema na mambo mabaya, kwa maana anatambua jambo jema na jambo zuri. Sasa je, kitu kama hicho moja kwa moja kinaonesha mshikamano kwamba watu kweli wanatambua mchango wa Zari, lakini pia vile vile hawapo tayari kuweza kuona familia au ukaribu wao unazidi kuharibika. Lakini haya yote ni kuweza kuona ni kwa namna gani, kwa sababu wakati mwingine watu wamekuwa wakipitiwa sana, na tumekuwa tukiendelea kuona katika mastaa wetu hapa nchini Tanzania au wanamuziki wetu wakiwa wanafanya vitu ambavyo kiukweli wakati mwingine vinakuwa ni emotional, na hivyo basi baadaye wanaendelea kujilaumu. Sasa kwa upande wa Zari naweza nikasema sio kwamba alikuwa ametumia kilevi, hapana, ila ni mavazi fulani ambayo tu ameamua kuyaonesha, na pia vile vile kuna baadhi ya maungo ya mwili wake yapo nje. Kwa hivyo watu wakasema kwamba hizi mbona kama ni mitego hivi, na nani amekusudia kumtega? Moja kwa moja kama ambavyo tunatambua raia hawaishiwi maneno siku zote, na kama ambavyo nimekwambia mahakama ya Instagram ni mahakama huru. Kwa hivyo kila wakati wao hutoa hukumu zao kutokana na jinsi ambavyo wanaona au nini hasa kifanyike au nini kizungumziwe, basi moja kwa moja wao humaliza utata kwa namna hiyo. Sasa kiupande wangu naweza nikasema jambo hili kutokana na kuwa Zari ni moja wa watu ambao wana mashabiki wengi zaidi, mnayo nafasi kubwa zaidi hata hapa hapa Matukio Online TV ya kuweza kudropisha comment zenu. Je, kwa picha hiyo ambayo inasemekana Zari amekwisha weka hadharani utamu wake, je, ni kweli inaashiria caption hiyo ambayo inazungumzwa? Mimi naweza nikasema mnayo nafasi kubwa zaidi ya kuweza kudrop comment zenu sehemu ya comment section. Lakini moja kwa moja kwa wewe ambaye bado hujawa mwanafamilia wa Matukio Online TV, ili uendelee kupata taarifa zetu pale tu ambapo zinakuwa zimechapishwa mara moja ndani ya chaneli yako pendwa zaidi, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza button iliyopo chini ya video yako inayosomeka subscribe, na baada ya hapo kuna kengele itatokea na utabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma na umebaki nasi Matukio Online TV. Asante sana.